Yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Naliliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudia na watu wote, tena na ile kweli yenyewe. Nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni wa kweli. Nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu. Lakini nataraji kukuona karibu, nasi tutasema uso kwa uso. Amani kwako. Rafiki zetu wakusalimu. Wasalimu hao rafiki zetu, kila mtu kwa jina. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Anifa kwa kutusomea neno la Mungu kutoka kitabu cha waraka watatu wa Yohana kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15. Kwa wale ambao hatujapatana, majina yangu ni Samuel Muriuki Maina. Mimi ni mshirika wa hili kanisa na kwa neema ya Mungu nimeweza kuokolewa. Tutaomba kisha tutaangalia kifungu hiki pamoja. Kwa hakika ewe Mungu tunakushukuru kwa sababu uliacha makubwa yaliyokuwa kule mbinguni, ukaja ukaishi hapa duniani kama sisi, ukateswa na hata ukakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba Jehova ukaweze kutuonyesha ubaya wa dhambi ili na tuweze kuishi maisha mapya tukisaidiwa na Roho wako Mtakatifu. Hata wakati tunataka kuangalia kifungu hiki pamoja cha waraka watatu wa Yohana, tusaidie kuwa watiifu, tulisikie neno lako na tuweze kutii. Hata nami ewe Jehova naomba ukaweze kunitumia ninene yale ambayo yameandikwa katika hichi kitabu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kama vile ambavyo nimetaja hapo mwanzo, tutakuwa tunaangalia waraka huu watatu wa Yohana kuanzia mstari wa kwanza na kuanzia mstari kufika mstari wa 15. Na kama vile wengi wetu tunajua, kitabu hiki si kirefu sana kwa maandishi, lakini tutaona hazina iliyo ndani katika kitabu hiki, si kwa urefu lakini kwa kina. Mtume Yohana sasa anapoandika kitabu hiki ni mzee, na haandiki tu kwa heshima ya kawaida, bali anaandika kwa moyo wa kiuchungaji uliojaa na upendo. Na barua hii anaandikia ndugu mmoja kwa jina la Gayo. Na kupitia kwa barua hii tutaweza kuona maana halisi ya kutembea katika kweli. Hili ni neno ambalo lina uzito sana kwetu asubuhi ya leo. Sio sasa tu hivi, lakini kwa maisha ambayo tutayoweza kuishi Sisi kama Wakristo. Na hebu ninataka kuanza na swali tukifikiria hivi. Ikiwa mtu anaweza kukufuata wewe ama mimi kwa juma nzima, kutazama maneno yako, maamuzi yako, ama vitu ambavyo unavipa kipaumbele, je, wangesema kwamba unaweza kutembea katika ukweli? Swali hili linatuguza sisi wote, sio nyinyi tu ambao umekaa huo upande, bali hapa hata mimi ambaye nimekaa huu upande. Lakini hata zaidi swali hili linaweza kutuonyesha uhitaji wetu sisi wa Yesu Kristo. Kwa sababu kama vile tutakavyoona katika Biblia asubuhi ya leo, hatuwezi kutembea katika ukweli tusipokuwa na kweli yenyewe, na kweli yenyewe ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Nataka tuchunguze mioyo yetu kupitia kwa kioo cha waraka huu wa Yohana wa 3, na tujiulize, je, tunatembea katika ukweli? Je, tunazaa tunda la kuzaliwa mara ya pili? Na je, kweli unyenyekevu umo ndani yetu? Tofauti na waraka wa pili wa Yohana ambalo linaandikiwa kanisa la mtaa, kitabu hiki kiliandikiwa mtu kama vile ambavyo nimeweza kusema katika utangulizi. Na mtu ambaye ameandikiwa kitabu hiki ni Gayo. Hatufahamu kitu chochote kuhusu huyu Gayo na kumhusu isipokuwa yale ambayo tumeweza kuambiwa katika kifungu hiki. Na tunaona kwamba karakta yake, alikuwa kiongozi mwaminifu na wa kweli kwa yale ambayo aliweza kufanya. Kwa hivyo tutaangalia hivi na tunaona watu watatu ambao wanaweza kuzungumziwa katika kifungu hiki. Ya kwanza tutaona mfano wa kweli na wa upendo kupitia kwa Gayo kutoka mstari wa kwanza hadi wa 8, na kisha tutamuona mtu mwingine ambaye ni mpiga kweli ambaye anaitwa Diotrefe, na kisha tutaweza kuona mfano wa udhabiti na ukweli ambaye anaitwa Demetrio. Kwa hivyo tutaweza kuona hayo pamoja asubuhi ya leo. Na katika mstari wa kwanza hadi wa 8 tunaona ya kwamba Gayo ambaye ameandikiwa hili barua ni mtu wa ajabu sana. Unaweza kufikiria, na wakati nilikuwa nasoma hili neno nilikuwa nafikiria jinsi ambavyo wamisheni wetu wanarudi kutoka kule ambao wanafanya umishonari. Hasa kuna wale ambao tunajua sana, the Mashua. Na wakati wote ambao wamekuja, wakati nimekuwa mshirika wa hili kanisa, kila saa wanaporejea, mchungaji ama mzee wa kanisa ambaye anaongoza husimama na kusema, ndugu Mashua na familia yake wamerejea kutoka kwa uwanja wa misheni. Kisha ndugu wanapewa nafasi ya kuweza kusalimia kanisa kwa sababu wamekuwa katika umesheni kwa siku nyingi, na wanaanza kutoa ushuhuda yale ambayo yanatendeka na vile ambavyo Mungu ameweza kuwatumia. Na hebu tafakari ama ufikiri wakati hawa wandugu na wadada na familia zao watasimama na kusema, katika mji ule ambao sisi tunafanya kazi kuna mtu kama Gayo, kuna mtu alitukaribisha nyumbani kwake. Huyu mtu alikuwa na upendo mwingi sana, alikuwa mtu mkarimu sana, mtu ambaye alikuwa na sifa nzuri kwa ajili ya upendo wake na ukarimu wake, na ni mtu ambaye kwa hakika alikuwa anatembea katika ukweli. Na wakati tutasikia habari hizi, sisi kama kanisa tutafurahi sana, kwa sababu tunajua hata huko kuna mtu ambaye anauiga mfano mzuri wa Yesu Kristo. Na zaidi ya kuwa mkarimu, Gayo alikuwa mtu aliyekuwa akitembea katika ukweli na katika kweli. Matendo yake hayakuwa tu matendo ya wema kama vile tutaona kwa ufupi, lakini matendo yake yalikuwa yamejengwa juu ya ukweli. Na ukweli huu ambayo matendo yake yalikuwa yamejengwa juu yake ni ukweli ambaye ni mtu na ambaye ni Yesu Kristo. Upendo wake ulitiririka kutoka moyoni mwa mtu aliyelingana na Kristo. Hebu sikiza ama usome nami mstari wa kwanza hadi wa 6. Mzee kwa Gayo nimpendaye katika kweli. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiavyo.
Maana nilifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hili, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ya uaminifu watendayo hao ndugu na wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa, utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Yohana anaanza sehemu hii kwa maneno ya upendo. Sikiza tena mstari wa kwanza. Mzee kwa Gayo mpendwa, niliyempenda katika kweli. Na hii sifa ama haya maneno si maneno tu ya mdomo, lakini ni upendo ambao Yohana alikuwa nao kwa kweli ambayo Gayo aliyokuwa akishirikiana pamoja na Wakristo wengine. Yohana, ni dhahiri kwamba Yohana hampendi tu Gayo kwa sababu ya mapendeleo ya kibinadamu ama hulka, bali ni kwa sababu ya muungano katika Injili. Na Yohana katika barua hii anaendelea kumwombea Gayo, na anaombea Gayo maombi nzuri sana ya kwamba aweze kufanikiwa katika mambo yote na awe na afya njema kama vile roho yake ifanikiwayo. Hili ni tamko lenye nguvu sana. Yohana anatamani mwili wake, mwili wa Gayo, uwe katika hali sawasawa na roho yake. Gayo tumeona vizuri anajulikana kwa kutembea katika kweli. Na Yohana anafurahi sana anaposikia habari hizi. Hebu tusome tena mstari wa 4 pamoja. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Hili ni fundisho la kina kwetu sisi. Furaha haipo tu kwa vile ambavyo tunaweza kukutana ama kwa idadi ambao tuko nao ambao tumekuja kanisani asubuhi, lakini furaha pia haiko katika mipango ya kihuduma. La hasha. Furaha ya kweli hutokana kuona nafsi zikifanana na Kristo na kuona nafsi za mimi na wewe na sisi sote tukitembea katika kweli, tukiyaiga yale ambayo Kristo aliyeweza kufanya na kutenda. Gayo hatembei tu kwa ukweli, bali anaonyesha hii kweli katika matendo yake. Matendo yake ya ukarimu, anawakaribisha ndugu wasafiri, hata wale ambao hawakuweza kujuana naye kibinafsi ama moja kwa moja. Anawasaidia kwa namna iliyostahili Mungu. Kwa nini? Kwa nini Gayo anafanya hayo yote? Ni kwa sababu walitoka kwa ajili ya jina lake Mungu. Na Yohana, kwa sababu ya hiyo, Yohana anampongeza kama mfanyikazi pamoja kwa ajili ya kweli. Wapendwa, kutembea katika kweli haimaanishi tu kuamini mafundisho sahihi, bali ni kuishi haya mafundisho sahihi. Ya kwamba kama mimi na wewe tunaamini mafundisho sahihi, basi hayo yanafaa kuonekana vile ambavyo tunaishi maandiko sahihi ama hiyo maandishi sahihi. Mienendo yetu na maisha yetu inamaanisha kulinganisha maisha yangu na maisha yako na Injili, fedha yako, fedha zako, nyumba zako, mahusiano yako. Na Gayo ni mfano mzuri wa hili. Anatembea, anaishi katika Injili, hasemi tu, lakini amejikita. Na haya yote yanawezekana kwa Gayo kwa sababu ameweza kubadilishwa moyo wake na kweli ambayo kweli inatokana kwa Yesu Kristo. Gayo ni wa maana kama mfano kwa sababu Kristo ni wa maana kama chanzo ambacho sisi wote tunaiga. Ya kwamba Gayo ni wa maana kama mfano wa mtu aliyeishi maisha mazuri kwa sababu Kristo ni wa maana kama chanzo.
Yale ambayo Gayo aliweza kufanya ni kuishi tu katika kweli, kweli ambayo ni ya Kristo. Na zaidi tu ya kuwa mtu mkarimu, Gayo tumeona vizuri alikuwa mtu ambaye alikuwa mpenda kweli. Na sio kupenda tu kweli, alikuwa anapenda kweli na alikuwa anatembea katika ukweli. Matendo yake hayakuwa tu matendo kwa vitendo ya wema, lakini yalikuwa yamejengwa katika msingi wa kweli, na msingi wa kweli ni Injili ya Yesu Kristo. Upendo wa Gayo kwa watu na kwa watu ambao ni wamisheni na kwa Wakristo ulitokana na mtu ambaye alilingana na Ukristo. Ya kwamba upendo uliotiririka kutoka moyoni upendo uliotiririka kutoka Gayo ni upendo ambao ulitiririka kutoka kwa mtu aliyelingana na Yesu Kristo. Na tumeweza kuona mfano mzuri wa Gayo. Hebu sasa tuone onyo dhidi ya kupinga kweli. Na tutaweza kuona kwa mfano wa pili ambaye ni Diotrefe, mstari wa 9 na wa 10. Barua hii inachukua sasa mkondo mwingine na ni mkondo mkali. Yohana sasa anamzungumzia Diotrefe, tofauti kubwa. Wakati Gayo anatembea katika ukweli, huyu mtu ambaye ameweza kutajwa katika mistari hii alikuwa anapenda kuwa wa kwanza kila saa, na hata zaidi ya hilo alikuwa anakataa mamlaka ya mitume. Hebu nisome mstari wa 9 tena. Naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatakubali. Kwa hivyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu. Wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wala watakao kuwakaribisha huwazuia na kutoa katika kanisa. Mtu huyu ambaye katika mistari hii ameweza kutajwa Diotrefe ni mtu ambaye alikuwa ameasi mtume Yohana. Alikataa hata barua ya mtume Yohana zisomwe kanisani. Na kwa sababu gani? Kwa nini Diotrefe anakataa barua za Yohana ziweze kusomwa kanisani? Tumeweza kuona mstari wa 9 jibu hili. Na jibu ni kwa sababu alikuwa anapenda kuwa wa kwanza. Alitaka kuwa kitovu cha kila kitu. Hakutaka kushirikiana na wengine katika uongozi wala kutiishwa chini ya mamlaka ya mtu mwingine, bali alitaka yeye kuwa mtu wa kwanza. Ni masikitiko makubwa sana wakati tunaona watu kama Diotrefe, wale ambao wanatamani kuwa muhimu zaidi ya neno la Mungu, wale wanaotaka waonekane au kusifiwa zaidi ya kweli ambaye ni Yesu Kristo, wale ambao wanakuza ajenda zao binafsi badala ya ajenda ya kweli ambayo ni ajenda ya Yesu Kristo Bwana wetu. Tazama tofauti ya watu haya wawili. Tofauti ya Gayo aliyewapokea watu wa mishonari kwa furaha na Diotrefe ambaye sio kukataa tu aliwakataa, lakini pia aliwakataza wengine kuwapokea pia. Na la kusikitisha zaidi, aliwafukuza kanisani wale ambao waliwataka kuonyesha ukarimu. Ni jambo la kufurahisha ama ni kitu ambacho nimekuwa nikifikiria kuona uwiano wa barua ya pili ya Yohana na hii barua. Jumapili iliyopita tuliweza kuona kanisa linaonywa kuwapokea walimu ambao ni waongo, wale false teachers katika nyumba zao. Lakini hapa katika Yohana wa pili, waumini wanahimizwa waweze kuwapokea na kuwasaidia wahudumu wa kweli wa Injili, wale ambao wanafundisha neno la Mungu kwa uaminifu. Jumapili iliyopita tuliweza kuona ya kwamba watu wanaambiwa mkue makini, msiwapokee walimu waongo katika nyumba zenu. Lakini siku ya leo tunaweza kuhimizwa tuweze kupokea wale ambao wanafundisha neno la Mungu kwa uaminifu. Katika pahali ambapo tumefika, tunabaki na mifano miwili ya wazi. Gayo, wa kwanza Gayo, mtu anayetembea katika kweli, ambaye upendo wake ulionekana Na ukarimu wake uliweza kuonekana sio tu kwa maneno bali kwa matendo pia. Na wa pili tumeweza kuona ni Diotrefe, mtu ambaye hakutembea katika kweli. Na kama hakutembea katika kweli, pia alipinga marekebisho, aliwakataa waaminifu na alitaka kujitukuza mwenyewe. Mfano mmoja ni mfano wa kuigwa, mwingine ni mfano wa kuepukwa. Mafundisho sahihi kwetu sisi wote lazima yaambatane na tabia sahihi. Na katika mstari wa 11 tunahimizwa kutoiga mabaya bali kuiga mema, kwani yule atendaye mema ni wa Mungu, na yule atendaye maovu hakumuona Mungu wa kweli. Na kweli ya Mungu haimo ndani yake kama anaiga wale ambao ama yale ambayo si mema. Na katika pati yetu ya mwisho tutaweza kuona ushuhuda wa udhabiti kupitia kwa mtu wa tatu ambaye ameweza kutaja katika hicho kifungu kutoka mstari wa 12, na huyo mtu ni Demetrio. Kinyume na Diotrefe ambayo tumeweza kuona, tunakutana na mfano mwingine mwema ambaye ni Demetrio. Acha nisome mstari wa 12 kwetu sisi. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia nawe wajua kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Maisha ya Demetrio yanaambatana na mafundisho ya Yesu Kristo. Sifa yake imeweza kuthibitishwa na si watu tu, bali kweli ambaye ni neno la Mungu. Na zaidi ya hayo, Yohana anaweza kuongeza idhini yake kama mtume. Demetrio anatukumbusha asubuhi ya leo kwamba kutembea katika kweli si jambo la faragha tu, ama si jambo ambalo unafanya wakati ambao umejificha, bali pia dunia inayotutazama pamoja na kanisa huona maisha yetu, na kweli yenyewe ambayo ni neno la Mungu hutoa ushuhuda kama kweli tunaweza kufuata hiyo kweli. Na tukimalizia, ningependa kuuliza swali. Je, maisha yetu yanakwenda sambamba na Injili ambayo tunayokiri? Na je, Kristo ambaye ndiye ukweli anaonekana ndani yako na ndani yangu? Yeye ni wa maana. Kristo ni wa maana kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi na yeye ndiye anaweza kukamilisha imani yetu. Katika mstari wa 13 hadi 15, Yohana anahitimisha kwa maneno ya upole. Nilikuwa na mambo mengi ya kuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu, lakini natumaini kukuona hivi karibuni, nasi tutaongea uso kwa uso. Hii ni picha ya urafiki wa kweli. Jumapili iliyopita mchungaji alituuliza, ukipokea barua na mtu anakuambia haya maneno utafikiri aje? Na hii inatuonyesha ya kwamba Yohana anadhamini sana uwepo na kuwa pamoja na watakatifu, na hivyo anatamani sio tu kuwaandikia, bali anatamani kuwa na wao na awaone uso kwa uso. Na anamalizia na amani kwa salamu. Wasalimu, katika mstari wa 15, wasalimu rafiki zako kila mmoja kwa jina. Yesu Kristo ndiye anafaa kuwa kielelezo chema kwa yale ambayo yote tunafanya. Ndugu na dada yangu, barua hii ni fupi sana, lakini inatuuliza swali la kujichunguza. Je, tunatembea katika kweli? Je, roho zetu zinafanikiwa na maisha yetu yanaendana na Injili? Na je, sisi tunapinga kweli na kujikuza, ama sisi ni wale ambao tunaweza kutolewa shuhuda kwamba kweli ya Mungu imo ndani yetu? Na haya yote yanaweza tu kuelekezwa na Yesu Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa. Yeye ndiye sababu ya mikutano yetu. Yeye ndiye amani tunayoshiriki, na yeye ndiye kweli Ambayo tunayotembea ndani yetu, ndani yake. Kwa hiyo, kwa nini Kristo ni wa maana? Ni kwa sababu bila yeye hatuwezi kufanya lolote, na ni kwa sababu ni kupitia tu kwa yeye tunaweza kujua kweli, kuipenda kweli na kuitembea kweli. Na kwa hakika ni kwa Yesu Kristo tu tunaweza kuijua kweli, kuipenda kweli na kuitembea kweli, kwani yeye peke yake ndiye kweli. Hivyo basi, na tukae ndani yake na kwa ajili yake na kwa ajili ya jina lake. Amina.